Yes, matumaini yangu mzima wa afya kokote pale ulipo unapotazama Bongo TV. Kubwa zaidi usiache kusubscribe katika chaneli hii ili mradi uweze kuwa kwanza kabisa kupata taarifa kemkem za kimichezo pamoja na kiburudani. Wakati wote huu utakuwa nami Mwanaisha Lukali, beki kisiki na machachari Afrika Mashariki na Kati. Wengi hupenda kuniita mwana high quality, pia unaweza kuwa hujakosea. Karibu ndani ya Bongo TV. Kubwa zaidi usiache kusubscribe. Na siku hii ya leo stori kubwa bwana ni kuhusiana na stori za huzuni, ni kuhusiana na msanii wa dance hapa namzungumzia Hussein Jumbe, amefariki dunia siku hii ya leo majira ya jioni. Tasnia ya muziki wa dansi imekumbwa na majonzi makubwa baada ya aliyekuwa nguli wa muziki huo Mzee Hussein Jumbe kufariki leo Aprili 10, 2023 katika hospitali ya Amana alipokuwa akipatiwa matibabu. Mzee Jumbe ama Hussein Jumbe alikuwa anasumbuliwa na maradhi ya kifua kwa muda mrefu na alikuwa anatibiwa katika hospitali hiyo ya Amana, na siku hii ya leo Mwenyezi Mungu amempenda zaidi, basi ameweza kumuita Mzee Jumbe. Enzi ya uhai wake alikuwa anatambulika maarufu kama Mzee wa Dodo. Alitamba kwa nyimbo kali alizowahi kuandika ikiwemo na Chechemea, na amewahi kuwa katika bendi za Tabora Jazz, Mara Jazz, Urafiki Jazz, DDC Mlimani Park, Sikinde Ngoma ya Ukae na Tot Band, Juhata Jazz pamoja na Mikumi Sound. Lakini katika kizazi cha mwaka hiki wa 2000 watu wengi waliweza kumfahamu kuhusiana kutokana na nyimbo alioshirikishwa na msanii Rayvanny. Nyimbo Rayvanny aliweza kuifanyia remix nyimbo yake ya Asili ya Nini, nini maana yake. Hiyo ni miongoni mwa nyimbo watu wengi wa vizazi vya hivi sasa waliweza kumfahamu katika nyimbo hiyo ya Asili ya Nini. Kama unaifahamu ngoma ya Rayvanny aloimba na Hussein Jumbe ya Asili ya Nini, basi ndio utakuwa unamjua mzee huyo Hussein Jumbe. Basi kwa siku hii ya leo ameweza kututoka. Bongo TV tunatoa pole kwa wanafamilia pamoja na wapenzi wa mziki wa dance pamoja na mashabiki zake Hussein Jumbe. Sisi tunasema pole siku zote, kulli nafsi zakatul mauti, kila nafsi basi itaonja umauti.